Hii leo mamlaka ya utoza ushuru nchini KRA yameanzisha msako dhidi ya magari ambayo yaliyopenya humu nchini na hatimaye kufika sokoni bila kulipiwa ushuru kamili. Katika taarifa kwa vyombo vya habari jioni ya leo, kamishna mkuu wa KRA John Njiaraini amehakikisha kwamba magari 124 ya kifahari yanatakiwa kuwasilisha ama kuwasilishwa katika klabu ya Railway hapa jijini Nairobi kufikia hapo kesho, la sivyo wenyewe wakamatwe. Lofty Matambo na taarifa zaidi.
Msako ulifanywa kuyakamata magari yaliyoorodheshwa jana na mamlaka ya utoza ushuru nchini KRA. Na hili ni mojawapo ya magari mazito 124 katika orodha ya mamlaka ya ushuru nchini ambayo yamekwepa kulipa ushuru wakati ya kuingizwa humu nchini, na thibitisho kamili ni ukosefu wa kibandiko cha nambari ya usajili hapa na pahali popote ambapo mnunuzi atakitumia punde anaponunua gari hili. Lakini mmiliki wa Unique Check palipokamatwa gari hili alikataa kutuelezea jinsi alivyofanikiwa kufanya ulaghai huu hata baada ya makachero wa KRA kumpa notisi ya kulisalimisha gari lake lililokamatwa. Hadi kwenda mitamboni, jumla ya magari 8 jijini Nairobi yalikuwa yamekamatwa na kupewa notisi ya kusalimishwa katika afisi za KRA hadi ushuru utakapolipwa. Mengine yaliyonaswa na kamera za Wakenya ni gari nambari KCE 370T nambari 62 kwenye orodha na gari nambari KCD 546E nambari 88 kwenye orodha hii. Shughuli ya usajili wa magari ni jukumu la mamlaka ya ushuru KRA na yale ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA, lakini hadi sasa hakuna aliyejitokeza kukiri kushirikiana na walaghai kuitia serikali hasara ya mamilioni ya pesa. Kulingana na hesabu za KRA, kila moja ya magari haya makubwa yanakadiriwa kukwepa na kati ya takriban shilingi milioni 3 hadi 4 za ushuru. Si mara moja magari yaliyopitisha miaka 8 kinyume cha sheria za nchi kupenya kwa mlango wa nyuma forodhani Mombasa, kisha baadaye yakaharibiwa. Tayari baadhi ya Wakenya wanadai kuwa huenda hii ni operesheni tu ya kuwafumba macho Wakenya. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.